Michuano ya Mataifa ya Afrika 2023 tayari imeanza. Mechi 12 za makundi matano zikiwa zimepigwa, kila timu shiriki ikitupa karata yake ya kwanza kwenye michuano hiyo. Cha kushangaza ni namna ambavyo michuano hii imetengeneza mvuto wa namna yake. Fasheni kwa wachezaji tangu walipokuwa wakitua Ivory Coast iliwavutia wengi kuangalia ni namna nini kitatokea katika michuano hii. Lakini kubwa zaidi, matukio ya ndani ya dakika 90. Soka lina matokeo ya kustaajabisha sana, lakini AFCON 2023 inathibitisha hilo. Ipo hivi, siku ya Jumapili Nigeria ilishindwa kufurukuta mbele ya Guinea ya Ikweta, huku mafarao nao wakilazimishwa sare ya goli 2-2 dhidi ya Msumbiji. Ushindi wa Namibia wa goli 1 mbele ya Tunisia ni matokeo mengine ya kustaajabisha, huku Mali ikifunga mabao mawili ndani ya dakika 6 tu za kwanza za kipindi cha pili mbele ya Bafana Bafana, timu ambayo imekuwa na rekodi dhaifu kwa miaka ya hivi karibuni kwenye michuano ya AFCON. Hivi unakumbuka ule mkwaju wa penati wa Percy Tau? Bado ule mpira unatafutwa, pengine umetua huko kwenu, unaweza kutuambia. Matukio haya yaliipa Stars matumaini makubwa ya kufanya kitu mbele ya Morocco, lakini kilichotokea ni kipigo cha goli 3-0 na kadi nyekundu. Mpaka sasa kadi nyekundu zilizotolewa ni 3 tu kwenye michezo mitatu. Wanasoka husema haijaisha mpaka iishe. Huu ni mchezo wa mwanzo tu na huu ni mwanzo tu. Mechi za mzunguko wa pili zinaanza hii leo. Macho ya wanasoka ni kusubiri itaishaje michuano hii.